Bwana, Magodani Online TV pekee daima inakupa faida.
MAGODANI Online pekee twasonga mbele, MAGODANI Online pekee twasonga mbele.
Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya MAGODANI Online TV, ikiwa ni mara ya kwanza ni kuombe na kukumbusha fanya kitendo kizuri cha ungwana kwa kusubscribe na kulike na kushare na comment, na imani mtakuwa mnafaidika na mengi kupitia chaneli hii ya MAGODANI Online TV. Ndugu zangu, kwa siku ya leo tena tunakuja kukuletea mmea huu ambao unaitwa mvunja hukumu ama mkata kesi. Huu mti ndugu zangu, leo nitakuja kuuzungumzia katika masala ya kuleta mvuto katika biashara, lakini kuleta mvuto katika mwili, lakini vile vile ikihusiana na masala ya mapenzi na vile vile katika masala ya kesi. Kwa hiyo moja kwa moja tukienda katika swala la kwanza la swala zima la kuleta mvuto kwenye biashara. Ikiwa biashara zako zinakwenda ovyo, biashara haziendi vizuri, ni mtu mwenye kulalamika kila wakati kwamba biashara yako haipo sawa, mambo yanaenda ndivyo sivyo, basi cha kufanya nenda katika mmea huu unaitwa mvunja hukumu ama mkata kesi. Ukishafika kwanza, jambo la kwanza kabisa uwe na nia kwamba unachuma mmea huu kwa sababu gani. Nia ndiyo jambo kubwa kabisa la kwanza la kulizingatia kwa jambo lolote ambalo unalifanya. Kwa hiyo ukifika pale katika mmea huu, ni bora zaidi ukaenda na nafaka ya aina yoyote ile, mfano mchele ukaenda nao, ama mtama, ukaenda pale ukamwaga katika ule mmea kwa kutoa sadaka kwa viumbe vile ambavyo vilivyomo katika mmea ule. Ukishafika hapo, unanuia kwa ajili ya kutaka kuchuma mmea huu ili ukautumie katika biashara yako, ulete nuru, ulete mwangaza. Unafika pale unaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndiye uliumba mmea huu unaitwa mvunja hukumu ama mkata kesi. Nahitaji biashara yangu iende sawa, na wewe ndiye ambaye unajua siri ulizoziweka katika mmea huu. Basi nakuomba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalie mti huu ambao unaenda kuutumia uweze kuleta mvuto kwenye biashara yangu na kuondoa nuksi na vikwazo na kuondoa ueusi katika biashara yangu, niweze kuuza biashara yangu vizuri na kusaidia wateja kufika kwa wingi. Lakini vile vile ukishafanya hivyo, nenda katika biashara yako ukiwa na dawa yako hiyo, ponda majani haya ama yasage, alafu tia maji. Ukishatia maji tumia kudekia katika biashara yako, na kama sehemu si ya kudekia, basi tumia kumwagia katika biashara yako. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biashara itakaa sawa. Kama kulikuwa na chochote ambacho kilikufanyika pale kama kitu kibaya, basi kitu kibaya kile kitaweza kupotea na kuangamia. Lakini vile vile tukienda katika kuleta mvuto kwenye mwili wako sasa, pengine biashara yako ipo safi kabisa, lakini wewe mwenyewe haupo vizuri katika mwili wako. Cha kufanya, nenda katika mmea huu, weka manuizi yako kama tulivyotanguliza kusema, lakini weka kwa nia ya kutaka kuoga, kuusafisha mwili wako, mwili wako uwe na mvuto, uwe na muonekano katika biashara zako, katika kazi zako, katika kila hangaiko lako. Kisha chukua majani yako hayo ya ponde na uweze kututia katika maji na kuweza kuogea. Wakati unaoga majani haya huwa kuna mwasho fulani utaupata baada ya kuoga, lakini usihofie hilo. Basi kadiri unavyozidi kuoga mwili wako utakuwa unausafisha, unakuwa safi kabisa, na utajiona tofauti na ulivyokuwa mwanzo na wakati wa kutumia dawa hii.
Huu ndio mvunja hukumu ama mti wa mkata kesi. Lakini katika mapenzi unaweza ukauchukua majani yake ama maua yake ukayaanika na ukapata unga wake. Ule unga wake ukaweza kutumia kwa njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukatumia kuchoma na ukamnuia huyu ambaye uliyemkusudia. Lakini vile vile ama ukatumia kuogea kwa nia ya huyo ambaye uliyemkusudia. Lakini vile vile tukienda katika masuala ya kesi, ikiwa kuna mtu ambaye anayesumbuliwa na kesi, basi mmea huu wa mvunja hukumu ama mkata kesi ni vizuri zaidi. Cha kufanya ni kuchukua majani yake ya mti huu wa mkata kesi na maua yake, yaponde vizuri, uanika, pata unga wake. Ukishapata unga wake, chukua na dawa inaitwa Mwinua Mambo. Nenda katika duka la dawa za asili, ulizia dawa inaitwa Mwinua Mambo. Lakini vile vile ukishapata dawa yako hii, ndiyo uchanganye na huu mvunja hukumu. Ukichanganya dawa zako hizi, tumia kuchoma. Kama wewe ambaye una kesi, basi kesi hiyo ambayo unahitaji ushinde, wewe ambaye una kesi na umedhulumiwa na mtu ukahitaji kesi yako ushinde, maana kuna watu wengine wanafanya mambo mabaya kumfanyia mwazao na nataka yeye ashinde kesi. Sasa wewe ambaye umetendewa ubaya unahitaji kesi yako uishinde, basi chukua dawa zako hizo mbili, Mwinua Mambo na mvunja hukumu, changanya kwa pamoja, kisha nuia haja zako hizo ambazo kama ni kesi, kesi hiyo iweze kufifia na kufa kabisa na uweze kushinda. Basi cha kufanya, choma dawa yako hiyo ama dawa zako hizo mbili kwa niaba ya kukata kesi ama kuimaliza kabisa kesi ambayo inayokusumbua. Ndugu zangu, huu mmea una mambo mengi sana. Ukienda katika upande wa mzizi, kama ukiwa wewe unajihisi katika mwili wako unasumbuliwa na sihiri, yani uchawi katika mwili wako, unahisi katika mwili wako kuna uchawi, basi nenda katika mmea huu, mwambie ewe Mwenyezi Mungu, na uchukua mmea huu ama mzizi wa mmea huu. Mmea huu wewe ndiye unajua siri ulizozificha katika mmea huu, naenda kuutumia mmea huu uweze kutatua, kuondoa maradhi ya sihiri katika mwili wangu, naenda kuutumia mmea huu, basi jalia shifaa kupitia mmea huu. Chukua mizizi hiyo, nenda nyumbani kaichemshe. Chukua na mizizi ya aina mbili. Chukua mizizi, changanya na mizizi ya mti wa mbaazi na mzizi wa mkunde pori. Ukishapata mimea hii, mizizi hii mitatu, changanya kwa pamoja, nenda katumie ambaye unahisi katika mwili wako kuna sihiri, kuna uchawi, tumbo linajaa kila wakati, tumbo unahisi kwamba kuna vitu vinakutembea, unahisi mwili wako kuna vitu vinacheza cheza, unahisi ni mtu mwenye kulala kila wakati, uchovu, unahisi ukilala katika usingizi wako kunalishwa vitu, na ukiamka asubuhi unahisi kweli tumbo limekula ama limeshiba. Kuna mtu mwingine anaota kwamba akishaota katika usingizi wake anakula, na akiamka asubuhi anajikuta kana kwamba katika mdomo wake kweli kwamba kunaonyesha ishara ya kula. Basi nenda kachukue mmea huu, tumia kama ninavyokuelekeza, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayashfika, atakuponya hayo maradhi yako. Nenda katika mmea huu. Huu ndio mmea unaitwa mvunja hukumu ama mkata kesi. Kuanzia majani, maua mpaka mizizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka mti huu uwe ni tiba katika maradhi mbalimbali, maradhi ambayo yanatusumbua, matatizo yanayotusumbua. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakapoweza kuutumia mmea huu kwa taratibu hizo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi wa kukutatulia hayo ambayo yanayokusumbua katika maisha yako. Ndugu zangu, yapo mengi sana ya kuelezana kuhusiana na hii mimea, kuhusiana na hii miti ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba. Miti ipo mingi, lakini watu wengi hatujui nini cha kufanya ama tunaweza tukatumia vipi. Sasa kikubwa ni kwamba unapoelekezwa Basi tumia dawa kama unavyoelekezwa, usiende kinyume na utaratibu ambao unaelekezwa. Elekezeka pale unapoelekezwa, elekezeka ili uweze kutumia mimea hiyo na ukafaidika na mimea hii. Ndugu zangu, mimea ni shifaa pale ambapo utakapoitumia kwa utaratibu. Maradhi mengi yanatatuliwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka baraka nyingi katika hiyo mimea. Ni mimi ndugu yenu Al-Ustadh Khamis, mpaka hapa niseme shukran sana kwa utazamaji wenu, usikivu wenu. Niishi hapa niseme bye bye.
MAGODANI Online pekee twasonga mbele, MAGODANI Online pekee twasonga mbele.